Hii ni Washington Bureau kutoka hapa Washington DC, nalo jina langu ni Harrison Kamau. Kwenye Washington Bureau wiki hii, Rais wa Marekani Joe Biden ametetea vikali idara ya upelelezi ya FBI pamoja na wafanyakazi wake ambao hivi karibuni wamelaumiwa pamoja na kutishiwa maisha tangu walipofanya msako kwenye nyumba ya kifahari ya rais wa zamani Donald Trump ya Mar-a-Lago jimboni Florida mapema mwezi uliopita. Biden amesema kwamba inahuzunisha kuona mashambulizi mapya dhidi ya FBI pamoja na vitisho dhidi ya maafisa wake na familia zao wakati wakitekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Rais alisema hayo wakati akizungumza mbele ya wanafunzi zaidi ya 500 kwenye chuo kikuu cha Wilkes, akisema kwamba anapinga kabisa kupunguzwa kwa ufadhili wa polisi pamoja na idara ya FBI. Adija Riami anaisoma ripoti kamili.
Katika matamshi yake, Biden pia alitumia nafasi hiyo kuhamasisha juhudi za utawala wake kuzuia uhalifu na kuendeleza shinikizo katika bunge kufufua marufuku iliyomalizika muda wake kwa silaha za mashambulizi.
And Mayor Tognetti, we're almost ahead. Almost in Almost. Let me say this to my MAGA Republican friends in Congress. Don't tell me you support law enforcement if you won't condemn what happened on the 6th.
Wademokrat na Warepublican walifanya kazi pamoja katika juhudi za nadra kupitisha sheria za usalama wa bunduki baada ya mauaji ya Buffalo, New York na Uvalde, Texas.
Don't tell me.
Yalikuwa ni masharti ya kwanza kuidhinishwa na bunge baada ya takriban miongo mitatu, lakini Biden alirejea kusema kuna haja ya kufanya mengi zaidi.
We took on the NRA and we're going to take them on again, and we won, and we will win again.
Tulikabiliana na NRA na tutaendelea kufanya hivyo. Tulishinda na tutashinda tena.
We're not stopping here.
Hatutakomea hapa.
I'm determined to ban assault weapons in this country.
Nimeazimia kupiga marufuku matumizi ya silaha nzito. Nilifanya hivyo awali na nitafanya hivyo tena.
I did it once before, and I'll do it again.
Alipokuwa seneta wa Marekani, Biden alikuwa mstari wa mbele kupiga marufuku matumizi ya silaha nzito kama vile AR-15 ambazo zimekuwa maarufu sana katika miaka ya karibuni. Anataka kuona sheria hiyo ikirejeshwa tena. Biden alidai kwamba hakuna sababu yoyote ya msingi kwa silaha kama hizo kuwa nje ya eneo la vita na kuelezea kwamba wazazi wa wanafunzi waliouawa katika shule ya msingi ya Robb huko Uvalde, Texas walilazimika kupeleka sampuli za vinasaba vyao, yani DNA, ili kutambuliwa kwa sababu miili ya watoto wao ilikuwa imeharibika vibaya.
I was recently in Uvalde.
Wakati nilipokuwa Uvalde hivi karibuni, nilisita kusema hili kwa sababu ya watoto waliokuwa hapa.
I almost hesitate to say this You know what some of the parents had to do?
Najua baadhi ya wazazi walivyolazimika kufanya, kuwasilisha DNA zao, kwa vile bunduki za AR-15 huharibu mwili kabisa kiasi cha kutotambuliwa.
Supply DNA. Supply DNA. These AR-15s ripped the body could not identify. Could not identify the body.
Sasa hivi kijana wa umri wa miaka 20 anaweza kuingia dukani na kununua silaha. Ni makosa sana kutumia DNA kumtambua mtoto wako.
A 20-year-old kid can walk in and buy one?
Ni swala lisiloeleweka.
Wademokrat wanajaribu kupeza juhudi za Warepublican kutumia wasiwasi kuhusu uhalifu ili kujipatia umaarufu kwenye uchaguzi wa katikati ya muhula. Hilo ni swala linalotumiwa zaidi kwenye jimbo la Pennsylvania ambalo upigaji kura wake hautabiriki, ambapo Warepublican wanalenga kuchukua kiti cha Senate pamoja na cha gavana.
You know, we're living in a country awash with weapons of war.
Mnafahamu kwamba tunaishi kwenye taifa lililojaa silaha, silaha ambazo hazikutengenezwa kuwinda wanyama bali kuua watu.
Weapons that weren't designed to hunt. They're designed to take on an enemy. For God's sake, what's the rationale for these weapons outside of a war zone?
Hiyo ndiyo kazi yake. Kusema kweli, haja ya kuwa na silaha hizi nje ya eneo la vita ni nini?
They inflict severe damage.
Zinafanya uharibifu mkubwa.
When I was recently in Uvalde,
Hotuba ya Biden Jumanne ilihitimisha ziara yake ya kwanza kati ya tatu ambazo amepanga kufanya jimboni Pennsylvania kufikia wiki ijayo, zikiashiria umuhimu wa jimbo hilo katika siasa za Marekani. Trump mwenyewe mwishoni mwa wiki atakuwa mwenyeji wa mkutano wake jimboni humo. Biden tayari ametangaza mpango wa dola bilioni 37 za kukabiliana na uhalifu pamoja na kuimarisha taasisi za kulinda sheria. Anataka bunge litumie dola bilioni 13 kuyasaidia majimbo kuajiri na kutoa mafunzo kwa maafisa 100,000 wa polisi ndani ya kipindi cha miaka 5. Dola nyingine bilioni 3 zitatumika kuharakisha kesi zilizokwama mahakamani pamoja na kukamilisha kesi za mauaji na bunduki. Nyingine dola bilioni 5 zitatumika kwenye programu za kusaidia kuzuia uhalifu kabla haujatokea. Kando na hayo, Biden anatafuta dola bilioni 15 ili kutoa ruzuku kwa miradi ya kuzuia uhalifu pamoja na dharura Za kiafya kutokana na matukio yasiyo ya kihalifu. Khadija Riami, VOA, Washington.
Asanti sana Hadija Riami kwa ripoti hiyo. Basi hapo ndipo tunafika kikomo cha Washington Bureau wiki hii. Jina langu Harrison Kamau, na hadi wiki ijayo, basi kwa heri ya kuonana.